Kampuni ya maji safi na maji taka DAWASCO katika ofisi yake ya mkoa wa Tegeta jijini Dar es Salaam imebaini uwepo wa wimbi kubwa la wananchi wanaoendesha shughuli za kilimo na cha mboga mboga kwa kutumia wizi wa maji safi ya katika mashamba yao kwa maji yanayotoka katika mamlaka hiyo. Operesheni ya kubaini wahujumu na uwezi wa miundombinu ya DAWASCO inayoendelea katika eneo la Tegeta imebaini baadhi ya mashamba yakitumia kilimo cha umwagiliaji, ambapo wakulima wameiba maji kwenye bomba kuu la DAWASCO na kuchimba mashimo ili kuweka maji hayo na kisha kuyatumia kumwagilia mazao yao na hivyo kusababisha upotevu mkubwa wa maji. Akieleza namna watuhumiwa wa wizi wa maji wanavyotekeleza wizi huo, meneja wa DAWASCO mkoa wa Tegeta anaeleza namna walivyobaini wizi huo.
Kwa ni kazi ambayo wanaifanya usiku, usiku wanajaza, asubuhi wanamwagilia. Kwa kama utakuja mchana utadhani ni visima, lakini kama utakuja usiku kupeleleza utakuta hayo mabomba yamelala na wanajaza hivyo visima.
Hatua gani ambazo DAWASCO inakusudia kuchukua? Bwana Ambokile anafafanua zaidi.
Kama nchi tupo kwenye zoezi la kuhakikisha tunapunguza upotevu wa maji kwa sababu ni vita kubwa, lakini maji haya yanapotea kwa matumizi, sio yote yanavuja barabarani, yanapotea yakiwa yanatumika kama hivi, utumiaji ama matumizi haramu ya maji. Kwa hiyo kama DAWASCO mkoa wa Tegeta sisi tutahakikisha katika eneo letu hakuna shamba litabaki ambalo linatumia maji haramu, yani maji ya wizi kwa kutumia kwa kumwagilia.
Katika operesheni hiyo, baadhi ya watuhumiwa walifanikiwa kukimbia na mabomba na vifaa vilivyokuwa vikitumika katika wizi huo vilikamatwa na mamlaka.